Lakini bado mashabiki sio wengi sana. Wewe hii hali unaionaje?
Hali mi naona ya kawaida kwa sababu bado saizi muda mechi zinachezwa saa 10.
Lakini tumewazoea Simba ikifika saa 6 hivi watu mashabiki wanakuwa ni wengi hapa nje, wanajipanga kwa ajili ya kwenda uwanjani, lakini mpaka hivi sasa bado watu sio wengi kama ambavyo tumewazoea miaka yote mkiwa mnafanya.
Siwezi kusema kwamba eti mashabiki wapo hamna, sijui wengi sijui nini. Sisi Simba tunajiamini na timu yetu. Hata ukiwepo mkoani, ukiwepo sijui wapi, na tunajiamini na timu yetu.
Kwa mnaamini kwamba watakuja mashabiki?
Watakuja tu.
Ni swala la muda tu.
Bado muda, tunashinda.
Leo mnashinda mshinde.
Tunashinda 100% tunashinda.
Jana Yanga ameshinda goli 1-0. Wewe kwenu?
Papachu papachu. Wamenyimwa goli wale wa nini Waarabu, si wamenyimwa goli lao. Wanasema kwamba sio offside sio nini, lakini kiukweli wamenyimwa goli lao.
Kwa hiyo kimsingi Yanga hakutakiwa kushinda.
Ushindi upo si nyumbani, lakini kwa jana au Yanga Waarabu jana wamenyimwa goli.
Kwa maana hiyo Yanga kabebwa.
Jana ilikuwa sio kubebwa. Goli la Yanga 100%. Na goli wanaosema kwamba la Waarabu offside, lile ni goli, sio offside. Ina maana kwa jana ilikuwa
Vipi leo na nyie mkishindwa kushinda itakuwaje? Sasa wenzetu jana wameshinda.
si kawaida. Tushinde, tusishinde, hii mechi za kwetu. Hizi za kwetu. Hatuna ugeni nazo.
Basi.
Sisi robo finali hata tusiposhinda hapa lazima tukampasue mtu nyumbani. Kikubwa pointi 9 tunazitafuta.
Mkapa watu sio wengi na nyie ni mashabiki wa Simba. Of course hujavaa jezi lakini umesema wewe ni shabiki wa Simba, lakini watu
Tena mimi mzee wa Temboni kabisa, ni kindakindaki haya. Yani mpaka sasa hivi kinachotokea hapa, ndugu mtangazaji, Simba sisi hatunaga shida. Na kuhesabia dakika tu uwanja unatapika sasa hivi hapa. Ndio kuwa na amani ndugu mtangazaji. Mechi ni ya kwetu na hapa kwa Mkapa tunashukuru Mungu, wenzetu wa uwanja huu wameondoka, wametuachia sisi wenye uwanja wetu, jina letu kwa Mkapa na tunaomiliki sisi tuko
unafikiri kwa nini Yanga amekimbia Benjamin Mkapa?
Haja iwe sana mambo mengi, iwe sasa hivi ana mambo mengi ya uganga uganga uganga, ujanja ujanja, majirani na mambo mengi sana ajabu ajabu. Kama ulivyoona jana mechi ya jana, jamaa wanapata goli, wanasema sio goli. Ndio hivyo wanayofanya mambo ya ajabu ajabu hayo.
Mambo uganga uganga yakoje?
Sasa ndugu mtangazaji mwenyewe tunaelewa mambo ya ndumba ndumba, ya kupuliza puliza huku na huku, figisu figisu hizo.
Watu wa sana.
Poa, asante. Haya. Asante.
Poa, hamna shida.